Siku nyingine tena leo ya furaha kwa klasi yetu hii kila wiki, klasi tunaoipenda kwa jina la Mandhry Motivational Class, Creating Awareness to the Society. Tuna bahati kwa kila wiki kupata speaker tofauti tofauti, lakini leo bahati yetu imekuwa kubwa zaidi kwa kumpata Imamul Aima Sheikh Jamaluddin kutoka Jamia Mosque Nairobi. Kabla sijamuelezea Sheikh Jamaluddin, appreciate na congratulate na kuwapongeza maratibu wetu wa kila siku. Pongezi kwa kushirikiana pamoja nyote kwa jumla. Pia vile vile wanafunzi ambao leo tunaona kuna upungufu, lakini tunajua sababu ni nini. Sababu huko chini kumekuwa na sherehe nyingi leo, bado watoto wako huko chini, mashindano ya majahazi, sio mashindano ya kuogelea na mengineo na mangoma ngoma, na leo ilikuwa ni holiday, kwa hivyo watoto wanatukuliwa na wimbi la huko chini. Pia vile vile tumemwona Sheikh Jamaluddin amefuatana na ndugu yetu Sheikh Mahmud ambaye ndiye mkurugenzi wa Al-Hajara TV. Huyu ndiye Al-Hajara TV, mambo ya Al-Hajara TV yote yeye ndio muassis mwenyewe mwenye Al-Hajara TV. Karibu sana Sheikh Mahmud. Tukimwona akiwa amefuatana na Abu kijana wetu wa mtaani hapa. Karibuni sana na wengine wote, bila kusahau shukrani kwa idhaa zote ambazo ziko hapa leo live. Al Ihsaan TV iko live, Al-Hajara TV iko live, Abu Shuraim yuko live. Nyote tunawashukuru. Sheikh Jamaluddin hahitaji kuelezwa, ni maarufu kwa sababu ni kijana wa Mombasa, ameinukia Mombasa, amesoma Mombasa, amefanya da'wa zake hapa Mombasa. Tulikuwa pamoja Raf University pale tukisomesha, tukifundisha sote pamoja katika kismu cha lugha al-Arabia, diploma ya lugha al-Arabia, pia tukawa tufundisha pamoja katika dirasat al-Islamia, pia tukashirikiana na yeye katika msikiti wa Spaki, akiwa yeye ni khatibu na mimi nikiwa ni khatibu. Adrus Ramadhania akiwa tunashirikiana sote pamoja katika Masjid al-Huda kwa uongozi wa Sheikh Abu Hamza, tukiwa na yeye pamoja pale msikiti wa Al-Huda. Sheikh Jamaluddin ni mwanaharakati mkubwa sana, anasaidia jamii pakubwa sana kwa mambo mengi sana, si ya ugonjwa, si ya binau ya kujenga auqaf, si kujenga masajid, ya kuhamasisha ilmu na madaris, kusaidia vijana. Ana mambo mingi sana ya kidawa anayofanya katika kila kona kipembe cha nchi. Mara utamuona uko Wajir, mara uko Mandera, mara uko Garissa, mara uko Lamu, mara uko Kisumu, mara uko Kajiado, mara kila mahali yeye haraka zake Mwenyezi Mungu atamwekea katika mizani ya hasanati zake. Sitaki kuendelea zaidi, isipokuwa tu nataka nimkaribishe chairman. Yeye chairman wetu ndiye mwenye uwezo rasmi wa kumkaribisha mgeni wetu mkubwa kama huu siku hii ya leo, Adaiya Sheikh, mwanachuoni wetu huyu. Namuomba chairman achukue microphone yeye aweze kumkaribisha rasmi mgeni wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Hakika wa kushukuriwa si mwingine isipokuwa ni Mwenyezi Mungu kututilia taufiki katika jambo hili, jambo ambalo limeleta mwamko katika jamii yetu. Ni taufiki yake peke yake kutuwezesha kukutana sisi kila wiki na kuleta maspeakers intellectuals tofauti tofauti. Alhamdulillah, hino ni neema yake. Maratibu, you are playing a very big role katika kuhuisha hino klasi.
Siwezi kuwataja moja moja, lakini mwajijua nyinyi. Vile vile vijana mumewapa hamasa watu tofauti kuwa attract na kuweza kuja katika hivi vikao. Mimi nawapongeza pakubwa sana. Hakuna ambaye anatenzwa nguvu katika jambo kama hili kufika kwenye makao kama haya. Nafasi hino naishukuru mimi, naitukua kumshukuru spika wetu, ingawa wengi leo tutamuona hapa mahali ndio mwanzo kuja, lakini ukweli wa mambo Sheikh Jamal ni mtu spika wa kwanza kuijoini hizi klasi za motivation. Nikizungumza hivi utaona kama ni jambo geni sana. Kuna siku tumeswali alfajiri pamoja msikiti ule wa Kiziwi, akaniuliza mimi, Babu Ali, I hear so much going on katika Old Town, wewe una mchango gani? Twasikia hili mara bangi mara hili mara hili, una mchango gani kule wewe, wafanya nini? Mimi nikamwambia kwa hisani yako mimi tuna Friday classes, hebu ndo na wewe uchangie, see what is happening there. Alhamdulillah, akawa ni mtu wa kwanza katika klasi zetu. Tuko nyuma kule, watoto hawapungui 20 peke yake, 15. Kwa hivyo mimi nampongeza lile guu aloliweka yeye mara ya kwanza, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akatutilia taufiki. Tunashukuru leo kuwa na sisi hapa, tuko na Sheikh Mahmud hapa na timu yake. They are doing a great job. Ni timu ambayo lazima tushikane sote ili kuihami hino jamii, na he is doing exactly what he's supposed to do. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, wageni wetu leo, Sheikh Jamali, pale ulipoiwata hino klasi, hebu waone hawa watoto ule msimamo wao leo, manake maybe wasikia mengi bado, lakini nataka uone live what is the stand ya watoto wetu katika mtaa wetu huno wa Old Town. Vijana muwe tayari, tuko pale ambapo tunataka kumuonesha stand yetu na anayoyasikia nje mambo tofauti kabisa. Things have really changed. Vijana tuko tayari, asibaki mtu mmoja akawa mkono wake ndoo. Sisi tumekutana hapa, here we are to serve Allah, we mkono wako uko chini, ina maana huko tayari kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hakuna kuona haya, hili ni jambo twajifakiri sisi kwa kuwa tuko tayari sisi kumtumikia Mwenyezi Mungu. Subhanallah, totally we ready. Masha Allah, Masha Allah. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir, takbir. Unaona vijana walivyokuwa hai. Alhamdulillah, alhamdulillah. Bole ni wako Sheikh Jamal, ulicho nacho cha Nairobi leo chote kitapike hapa inshallah.
Ruksa nishikilie kwa mkono.
Bismillah, bismillah.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Nafikiri nitaika chini, nitatumia hiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah thumma alhamdulillah thumma alhamdulillah. Ni furaha kubwa leo kuweza kuungana Na ndugu zangu katika msikiti wa Mandhry, baada kukaa mbali au kutoweza kufika kwa sababu ya majukumu kwa muda mrefu, na namshukuru Allah kwa neema hii ninavyoona Mandhry Motivational Classes mahali mlipoweza kufikia, na namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kuwafungulia milango ya khairi biidhnillah. Semeni amin. Bila kuchukua muda, wakati hauruhusu na nina mengi ya kusema, lakini mwongozo kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kwamba khairul kalami ma qalla wa dal, bora katika maneno ni yale ambayo ni machache na yenye kufikia malengo kwa haraka. Na maudhui niliyoandalia, nilipopigia simu na mzee wetu Babu Ali, aliniuliza utazungumzia nini? Nikasema nitazungumzia the three types of relationship, uhusiano aina tatu ambayo tutakana tuboreshe katika maisha yetu. Na uhusiano ambao tunaokusudia ni uhusiano ambao wahitaji katika maisha yako. Lakini kabla sijaendelea na maudhui, nimeomba nipewe mwelekeo. Je, nizungumze kwa lugha ya Kiingereza kama ilivyokuja katika poster, the three types of relationship, ama nizungumze kwa lugha ya Kiswahili maadamu nimefika Old Town na lugha ya Kiswahili nafikiri mwafahamu zaidi. Sheikh utaniongoza. Babu Ali ameomba iwe katika lugha ya Kiswahili na ni bora pia kwangu. Poster ama ilani iliyotoka ni the three types of relationship, aina tatu ya uhusiano katika maisha yako ambayo atakana uboreshe. Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kaffa, enyi mlioamini. Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu, ingieni, fi silmi kaffa. Allah azungumza na waumini, na ya ayyuhalladhina amanu ni enyi mlioamini. Nataka niwaulize na nataka nitoe zawadi kwa yule ambaye anayejua, hasatan ikiwa atakayejibu ni mtoto nitafurahia zaidi. Atakayejibu swali hii nitampatia 2000 shillings. Mbona umeruka ya? Nataka niwaulize katika Qur'ani tukufu, Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu, imekuja mara ngapi katika Qur'ani? Ya ayyuhalladhina amanu. Usitumie Google, eh? Naona mtu ya search. Naam. Mara tatu, zaidi ya mara tatu. Naam. Nani aliyenyanyua mkono? Ya ayyuhalladhina amanu imekuja mara ngapi? Naam. Naam. Naam, tafadhali. 114 ni namba za sura za Qur'ani. Fursa ya mwisho, fursa ya mwisho. Naam. 89. Hujaangalia Google Sheikh? Tamam. Hizo 2000 nitakupa mimi inshallah. Sheikh, naomba uchukue namba yake ya M-Pesa. Khatibu, nichukulie namba yake.
Simama, simama hapa, ndio usimame hapa.
Ya ayyuhalladhina amanu imepokewa katika Qur'ani mara 89. Na mara 88 ni mwanzo wa aya. Mara 88 ni mwanzo wa aya. Na moja ambayo itakuwa ni 89 ni katikati ya aya. Sasa swali la pili nitoe 2000 nyingine.
Ni aya gani ambayo ya ayyuhalladhina amanu imekuja katikati ya aya? Nani yajua aya hiyo? Naam. Naam. Ahsant. Ahsant. Wewe una 2000 yako pia.
Simama, nani?
Takbir. Jina Khatib.
Nani? Simama. Simama.
Chukua namba yako. Allah kujaze kila la khair. Kwa hivyo nimeuliza ya ayyuhalladhina amanu imekuja mara 89 katika Qur'ani. Na zote ni mwanzo wa aya ya ayyuhalladhina amanu, isipokuwa aya moja katika hizi 89 iko katikati ya ayyuhalladhina amanu, na zingine ni mwanzo wa aya ya ayyuhalladhina. Hii ya katikati ni gani? Akataja inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Kwa hivyo Allah azungumza na waumini, na Qur'ani imekuja ya ayyuhalladhina amanu 89 times, 88 times beginning of the ayah and one time in the middle of the ayah. Ilikuwa katikati ametaja, na naomba namba yake inshallah atatumia 2000 yake. Hasa hizi ya ayyuhalladhina amanu, Allahu akbar. Ya ayyuhalladhina amanu, ukisikia katika Qur'ani Mwenyezi Mungu azungumza na sisi. Wal Qur'anu kalamullah, Qur'ani ni maneno ya Allah. Ndio maana majini na mashaitani hawezi kukaa sehemu ama mahali ambapo panaposomwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na mtu akiona jini ndani ya mwili wake, ukimsomea hizo aya za Qur'ani, kwa sababu ni maneno ya Allah na ni nuru inamchoma, utaona yupiga fujo na mwisho ataondoka, atatoka. Ya ayyuhalladhina amanu, asema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, idha sami'ta nidaa Allah far'i sam'ak fa imma khairun tu'maru bih au sharrun tunha anhu. Ukisikia ya ayyuhalladhina amanu katika Qur'ani, tega sikio, pay attention. Anywhere katika Qur'ani ukisikia ya ayyuhalladhina amanu, Allah azungumza na wewe, akwambia ewe ulioamini. Sasa sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu, hatujamwamini? Tumemwamini. Tumemwamini mtume wake, hatujamwamini? Tumemwamini. Sasa Allah akikuita wewe mu'min, lazima utege sikio. Asema Abdullah ibn Mas'ud, ameangalia ya ayyuhalladhina amanu zote katika Qur'ani, asema tega sikio, Mwenyezi Mungu asema ewe uliamini. Na kokote ukiangalia ya ayyuhalladhina amanu ni moja katika mawili, ima kuna khairi Mwenyezi Mungu atakakukuamrisha, ama kuna shari Mwenyezi Mungu atakakukukanya uachane nayo. Anywhere in the Quran ukiona ya ayyuhalladhina amanu. Hasa katika hii aya niliyotaja ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kaffa, enyi mlioamini ingieni, tena muingie, na tukiingia tuingie wazima wazima, uingie mzima mzima katika dini ya Mwenyezi Mungu kafa. Na amri kutoka Mwenyezi Mungu atupatia mwelekeo, tusiwe ni wenye kuchukua Qur'ani au kuchukua dini baadhi na nyingine tukaacha. Afatu'minuna bi ba'dhi alkitabi wa takfuruna bi ba'd. Hasa ninaposema there are three types of relationship, kuna aina tatu ya uhusiano uliokuwa naye lazima uboreshe, na kusudia uhusiano aliokusudia Mwenyezi Mungu na mtume wake, nayo ni uhusiano wa kwanza ni baina wewe na Al-Khaliq, Al-Khaliq your creator, muumba wako. Aina ya kwanza uhusiano ulikuwa baina wewe na Mola wako Al-Khaliq, uhusiano ulikuwa baina wewe na Allah jalla jalaluhu. The second type of relationship, aina ya pili ya uhusiano uliokuwa nayo ni uhusiano uliokuwa baina wewe na makhluq, viumbe, creation. So the first is Al-Khaliq, the creator, Allah subhanahu wa ta'ala. Aina ya pili ya uhusiano iliyokuwa baina wewe na viumbe vya Mwenyezi Mungu, al-makhluq, the creation. Kuna the creator and the creation. Kuna al-Khaliq na kuna al-makhluq. Aina ya tatu ya uhusiano ninayokusudia ambayo atakana uboreshe, tumesema ya kwanza baina wewe na nani? Al-Khaliq, sio? Ya pili baina wewe na al-makhluq, viumbe. Aina ya tatu ya uhusiano ni uhusiano uliokuwa baina wewe na nafsi yako, yourself, wewe mwenyewe. Uhusiano uliokuwa baina wewe na nafsi yako.
Hasa uhusiano uliokuwa baina wewe na Mola wako lazima uboreshe. Uhusiano uliokuwa baina wewe na waja Mwenyezi Mungu lazima uboreshe. Uhusiano uliokuwa baina wewe na nafsi yako lazima uboreshe. Kuna watu wanaangalia uhusiano ulioko baina yeye na nafsi yake, atachunga afya yake, atafanya exercise, ataangalia mwili wake, ataangalia diet yake, he will keep fit. That is between you and yourself. Lakini ikija uhusiano wake na Mwenyezi Mungu hajali, haswali, hafungi. Utamwona mwingine uhusiano wake na Mwenyezi Mungu ni mzuri, lakini uhusiano wake na waja Mwenyezi Mungu si mzuri. Uhusiano uliokuwa yeye na Mola wake utamwona yuswali, epukana na haramu, lakini ikija uhusiano baina yeye na waja Mwenyezi Mungu hajui kuishi na watu, adhulumu watu, azungumza na watu kwa ubaya. Na mwingine utaona yajua kuishi na watu, mashallah, ni mtu ajua mwenye tabia njema, haudhi mtu, yafaa watu, yasaidia watu, lakini mtu tariku sala, haswali, hana uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu. Hasa tabu iliyoko katika jamii leo, utaona mtu yaboresha uhusiano wake na Mwenyezi Mungu na mengine haangalii. Mwingine yaboresha uhusiano wake na waja wa Mwenyezi Mungu na haangalii mengine. Na mwingine ataboresha uhusiano wake na nafsi yake, lakini haangalii uhusiano wake na Mwenyezi Mungu ama na waja wa Mwenyezi Mungu. Hasa utamwona mtu ameshika moja ama ameshika mbili katika hizi uhusiano kuboresha, na ni wachache wameweza kushika uhusiano hizi tatu kuboresha. Na hii ndio itakuwa udkhulu fi silmi kafa, ingia katika Uislamu kwa njia yote. Hasa tufafanue uhusiano wako ulikuwa baina wewe na Mola wako, utaboresha vipi uhusiano wako na Mwenyezi Mungu? Jambo la kwanza, umpende Mola wako. You should love Allah. Kwa nini? Kwa sababu hakuna neema uliyokuwa nayo ila imetoka kwake. Fama bikum min ni'matin famin Allah. Hakuna neema uliyokuwa nayo ila imetoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo mwanadamu akikufanyia wema husahau. Fakaifa Allah, neema ngapi aliyokupatia na shida ngapi amekuondoshea. Takupa mfano. Leo mimi nimempa mtu 2000 na mwanadamu ameumbwa humpenda yule anayemfanyia wema. Kesho akija nitakupa 2000, kesho atanipenda hatanipenda? Atanipenda. Kwa nini? Kwa sababu ya kumfanyia mtu ihsani. Na watu hupenda kufanyiwa wema. Ah, fulani mzuri, alinifaa, alinisaidia, alinifurahisha. Lakini Allah, neema ngapi amekupa na shida ngapi amekuondoshea? Ni nyingi. Takupa neema moja ambayo sasa hivi bila hii neema hatungekaa hapa msikitini. Unajua neema gani? Neema ya amani. Leo ndugu zetu walikuwa Gaza, waweza kukaa msikitini wakazungumza wakakumbushana? Hawezi kukumbushana kwa sababu waogopa wapigwe nini? Wapige kombora na wapige mabomu. Hii neema ya amani sisi tulikuwa Mombasa hivi sasa ama tulikuwa Kenya, tunayo ama hatuna? Na ingekosekana hii neema hatungeweza kukaa hapa msikitini. Kila mmoja rabbi nafsi rabbi nafsi. Nitawapatia mfano mwingine, neema nyingine ambayo labda hamujui umuhimu wake, lakini nitawaeleza, nitawakumbusha especially vijana. Leo tungekuwa hii neema hatuna, hatungeweza kukaa msikitini. Nani anaweza kuniambia kando na neema ya amani, neema ya uhai, wa bil akhas, naam, ujana. Ahsant, hiyo ndio nakusudia, neema ya afya, kwa sababu uhai tuko nayo, ujana kuna watu wazima hapa, lakini tungekosa afya, wadogo kwa wakubwa hatungekuja, sio? Mtu akiwa mgonjwa huja msikitini, hata saa zingine Ijumaa hushindwa kuja. Kwa hivyo hii neema ya afya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo aliyetupatia subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo neema yoyote uliyokuwa nayo ni kutoka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, lakini ni aibu iliyoje ya kwamba wema uliofanyiwa na mtu husahau, lakini ni wema uliofanyiwa na Mwenyezi Mungu wasahau kila siku. Allah akikufanyia khairi wasahau, na mwanadamu akikufanyia khairi husahau. Fulani alinisaidia, fulani mtu mwema. Huoni uzuri wa Mola wako? Huoni wema aliyokufanyia Mola wako? Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu ya kwamba waja wake kuna wachache ambao humkumbuka kwa khairi alizozifanya, ni wachache ambao humshukuru. Allah asemaje katika suratu Shura? Allah asema katika Qur'an, wa qalilun min ibadi ash-shakur, ni wachache katika waja wangu ambao hutambua neema zangu wakanishukuru. Kwa hivyo uhusiano wa Mola wako ni kwamba umpende, Na utampenda Mola wako ukijua ni mangapi aliyokufanyia na mangapi amekuondoshea. Tuelewana, sio? Uhusiano uliokuwa baina wewe na Mola wako ni kumwabudu, na ni haki yake kumwabudu, usimwabudu mwingine kando na Allah. Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu ardah, Ar-Rasul alimfanyia test na kumuuliza swali, kwa sababu katika uslubu wa kufundisha, kabla hujamweleza mtu kitu wamuuliza wajua kitu fulani, kisha atajibu ikiwa yajua, na ikiwa hajui atasema sijui. Hasa Rasul sallallahu alayhi wasallam alimuuliza Muadh ibn Jabal, wa huwa sayyidul muallimin, hakuna mwalimu bora kuliko Rasul sallallahu alayhi wasallam. Watu wa Mandhry hamumsalii Mtume? Naam, msio mabakhil, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Akamuuliza, atadri ma haqqullah, wajua haki ya Allah ni gani, ni ipi? Sisi tunazungumzia haki ya mzazi, sio? Haki ya jirani, haki ya mke, haki ya mtoto, haki ya mume, haki ya mandugu, haki ya familia, haki ya jamii. Fakaifa haqullah, wajua haki ya Mwenyezi Mungu ni gani? Atadri ma haqullah. Sasa Muadh ibn Jabal was prepared, akasema sijui, lakini nataka unifundishe ya Rasulullah. Atadri ma haqullah? Akajibu Muadh ibn Jabal akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wajua, mimi sijui. Na hapa Rasul alikuwa hai, akasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Kisha Ar-Rasul akamwambia salawatu rabbi wa salamu alayhi, haqullah an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a, haki ya Mola wenu ni mumwabudu na wala msimshirikishe. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, hajaamrisha Mwenyezi Mungu ila tumwabudu yeye kwa ikhlasi na tumkusudie yeye katika dini yetu bila kumshirikisha. Kwa hivyo haki kubwa ya Mwenyezi Mungu ni umwabudu. Kwa hivyo uhusiano wako na Mwenyezi Mungu itakuwa mbaya kama husimamishi ibada, kama huswali, kama hufungi, kama hutoi zaka. Hautakuwa na uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu kama hujampa Mwenyezi Mungu haki yake. Sasa itakuwa ni vibaya kwamba kila mmoja wampa haki yake isipokuwa Mwenyezi Mungu umpe haki yake. Wampa mzazi haki yake, wampatia mke haki yake, wampatia mume haki yake, wapatia watoto haki zao, jirani wapa haki zao, lakini Allah akija humpi haki yake. Ni aibu na ni hasara. Haki ya Mwenyezi Mungu asema Rasul sallallahu alaihi wasallam ni mbili: an ta'budu wala tushriku bihi shay'a, mumwabudu Mola wenu na wala msimshirikishe. Kwa hivyo kuna watu ambao vitengo viwili, kuna watu husimamisha ibada na kuna wale ambao wanaposimamisha ibada humsimamishia ibada Mwenyezi Mungu peke yake na hawampatii ibada hiyo mwingine. Sasa haya mawili yakipatikana, kwamba wamwabudu Allah na la pili wamwabudu yeye peke yake, la tushriku bihi shay'a, basi umetekeleza haki ya Mwenyezi Mungu na Allah tuwafikie. Jambo la tatu tunapozungumzia juu ya uhusiano wako na Mwenyezi Mungu ni kuwa na matarajio kwake. Kwa nini? Kwa sababu khairi yote iko katika mikono ya nani? Jamaat almuslimin, khairi yote iko katika mikono ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna khairi utakayotaka ila imo katika ndani ya mikono ya Mwenyezi Mungu. Hasa lazima uwe na matarajio na Mola wako ya kwamba kila unachotaka kiko katika mikono yake, na kila unachotaka Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rahma na Mwenyezi Mungu ni mweza Alqadir. Kila unapoomba dua kumbuka hizi sifa mbili za Allah. Kila unapoomba dua na wapasiri, kila unapomwomba Mwenyezi Mungu kumbuka sifa mbili za Allah. Sifa ya kwanza ni Alqadirul Muqtadir, Mwenyezi Mungu ni mweza subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu ni mweza wa kila kitu. Idha arada shay'an, akitaka jambo hufanyaje? An yaqula kun fayakun, ni amri tu, kuwa na ikawa. Kwa hivyo kila unapoomba, unapomwomba Allah, kumbuka sifa ya kwamba Allah yuweza.
Usiwe ni mwenye kumwomba Mwenyezi Mungu na unashaka yuaweza ama haezi, waliyadhu billah. Na sifa ya pili, kumbuka kila unaponyanyua mkono kwamba Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rahma, ni mwingi wa rahma. Takupa mfano, walillahi almathalu a'la. Leo wajua fulani yuweza kukusaidia na yuweza akakutatulia shida yako, lakini hana huruma na wewe. Waweza kumwendea ukamwambia fulani, na jambo fulani hili na hili, naomba unisaidie, na ana uwezo, lakini akakupuuzilia mbali, wala hakutilii maanani, hana huruma na wewe. Lakini kuweza yuweza, Allah amempatia uwezo. Na kuna mwingine ana huruma na wewe, lakini hana uwezo. Mathalan, mamako mzazi ajua una shida fulani, ana huruma na wewe, atamani ufarijike, lakini yeye hana uwezo, lakini ana huruma na wewe. Angekuwa na uwezo, angekuacha patupu? Hangekuacha. Lakini kilichomzuia ni kwamba hana uwezo. Lakini Allah yote mbili anayo. Mwenyezi Mungu ni mweza na ni mwingi wa rahma. Sasa kila unaponyanyua mikono, kumbuka hizi sifa mbili kwamba huwa al-Qadir wa huwa ar-Rahmanur Rahim, kwamba Allah huwa al-Qadir al-Muqtadir al-Qadir wa huwa ar-Rahmanu ar-Rahim. Hasa tunaposema katika kuwa na uhusiano na Mola wako, lazima uwe na matarajio kwamba Mwenyezi Mungu, lazima uwe na raja. Ya kwanza ni hub, la pili mpe Mwenyezi Mungu haki yake, na la tatu fanya bidii uwe na matarajio na Allah. Na vitu vile viwili ukikumbuka, utakuwa na matarajio na Mwenyezi Mungu kwamba ni Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rahma na Mwenyezi Mungu ni mweza. Kama ni madhambi, Mwenyezi Mungu aweza kukusamehe. Kama ni madhambi, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rahma, kwa sababu rahma yake imetangulia hasira zake. Rahma yake imetangulia hasira zake. Jambo la mwisho kuhusiana na uhusiano wako na Mwenyezi Mungu, namna utakavyoboresha ni umuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima umuogope Mola wako. Lazima ujue kwamba ana uwezo juu yako, na ujue kwamba lazima ufanye bidii uepukane na hasira zake na adhabu yake. Fanya juu chini uepukane na ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya matendo ukiyatenda itakuwa chanzo ya Mwenyezi Mungu kukukasirikia na kupata ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Na katika ghadhabu pia, na katika kuogopa pia, kando na kuogopa Mwenyezi Mungu asije akakukasirikia, la pili uogope adhabu yake, uogope adhabu yake. Na adhabu huja sampuli nyingi. Kuna adhabu watu hupewa hapa duniani, na kuna adhabu wengine hupewa kaburini, na kuna adhabu watu hupewa wengine siku ya Kiyama, na wengine adhabu hutumbukizwa pia ndani ya moto wa Jahannam. Kwa hivyo lazima tunapokuwa ni wenye kuangalia uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu, lazima tuwe ni wenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ndo the first relationship na Allah. Uhusiano vipi utaboresha uhusiano wako na Mola wako? Nimewapatia mambo manne: umpende Mola wako, umwabudu na usimshirikishe, na uwe na matarajio naye, na umwogope. Haya manne yakipatikana, utakuwa umeboresha uhusiano wako na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuje katika uhusiano wa pili. Uhusiano wa pili ni uhusiano ulio baina wewe na waja wa Allah, uhusiano ulio baina wewe na viumbe, uhusiano ulio between you and the creation, alalaqatu allati takunu bainaka wa baina almakhluq. Tumefahamiana, sio? Hasa uhusiano ulioko baina wewe na viumbe pia yamejengeka juu ya misingi minne, yamejengeka juu ya misingi minne. Jambo la kwanza, kaful adha, usiudhi mtu. Usiudhi mtu kwa maneno, usiudhi mtu kwa vitendo, usiudhi mtu hata kwa moyo wako. Saa zingine waweza kuwa husemi na huneni yaliyo, na utakuwa labda saa zingine hutendi, lakini ndani ya moyo wako wamwona fulani ni duni, wa mdharau. Hivyo pia ni katika maudhia. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, bihasbi mri'in min ash-shar an yahqira akha. Asema salawatu rabbi wasalamu alayhi, yatosheleza kwamba ni shari tosha, Yatosheleza kwamba ni shari ambayo itakuangamiza duniani na akhera. Huhitaji dhambi nyingine, hii peke yake tosha. Dhambi gani? An yahqira akha bihasbi mri'in min ash-shar. Hasb imetosheza, bihasbi mri'in min ash-shar yatosheza kwamba ni shari tosha. An yahqira ahadukum akhahu, mmoja wenu amdharau ndugu yake. Na kudharau kutokamana na moyo, kutokamana na moyo, ukahisi ndani ya moyo wako mimi ni bora kuliko mtu fulani, waliyadhu billah. Allah asemaje katika Quran? Wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Mwenyezi Mungu asema msijitakase mkajisifu. Allah asema mimi ndo najua nani alikuwa bora yenu. Inna akramakum inda Allahi atqakum, bora wenu ni yule ambaye alikuwa na taqwa. Na ikiwa bora wenu alikuwa na takwa, Allah asema na najua ni nani alikuwa na takwa zaidi. Kwa hivyo wewe level yako kama ni 10%, usijione kwamba wewe ni bora. Labda yule ambaye unamuona ni bora ama wewe ujiona kwamba wamshinda, huenda takwa yake wewe yako ni 10%, yake labda ni 50%. Ndipo Allah akasema huwa a'lamu biman ittaqa, Allah ndio mjuzi zaidi ni nani aliyekuwa na takwa zaidi. Kwa hivyo jambo la kwanza, kaful adha, usiudhi mtu ukamdharau. La pili, usiudhi mtu kwa ulimi, ukamtukana, ukamsengenya, ukamkejeli, ukamzuilia. Yote haya ni katika athari mbaya ya ulimi. Na wala usiudhi mtu kwa mkono wako, usimpige, usiibe, usiwe ni mwenye kumshika msichana wa watu ambaye si halali yako, ukamshika binti ya watu na ili hali ni haramu kwako, na huyu msichana wa watu ama dadake mtu ukamshika, ukambusu, ukamgusagusa, na haya ni mambo ambayo ni katika maudhia. Sasa ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, akatufundisha katika hadith ya kwamba manil muslim, mslamu ni nani? Alikuwa mslamu wa kisawasawa. Man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi, ni yule ambaye Uislamu wake inampelekea yeye watu kusalimika kutokana na shari ya ulimi wake na pia shari ya mikono yake. Kwa hivyo usiudhi mtu, hilo jambo la kwanza. Kaful adha, namna kuishi na watu. Bali saa zingine haimaanishi wanadamu peke yake, kadhalika usiwaudhi viumbe kando na wanadamu. Mwajua ya kwamba kuna mwanamke ambaye aliyekuwa akifanya nini? Aliyekuwa akiudhi wanyama, bali akamchukua paka akawa ni mwenye kumfungia huyo paka, na huyo paka akawa ni mwenye kulia kwa njaa, na wala hakumlisha huyo paka, na huyo paka akalia akalia mpaka akafa kwa njaa. Mwenyezi Mungu akamkasirikia akamuingiza motoni huyo mwanamke. Chanzo ni nini? Amemkosea nani? Paka. Amemkosea paka. Paka kumkosea kwa nini? Kisha Rasul asema alikuwa na khiari mbili, amemfungia huyo paka, basi mlishe, madamu huyo paka haizi kwenda kutafuta chakula, wewe ndio umemfungia. Hutaki kumlisha, basi angemwacha huyo paka akajitafutia riziki yake. Kumlisha hakumlisha, na kumwachilia akajitafutia riziki pia hakufanya nini? Hakumwachilia. Kwa hivyo ikawa ile paka yualia mpaka akafa na njaa, na Rasul sallallahu alaihi wasallam asema Allah akamkasirikia kitendo alichofanya, akamuingiza motoni. Kwa hivyo kuudhi si kwa wanadamu peke yake, pia katika kutoudhi lazima uepukane, usimuudhi pia nani? Wanyama. Jambo la pili, namna kuishi na watu. Jambo la kwanza tumesema kaful adha. Jambo la pili, badhlun nada. Badhlun nada, badhlun nada ni kuwafaa watu na kuwasaidia watu. Usiwe katika wale ambao wawafaa watu na pia juu yake watapisha, huku wamsaidia na huku wamuumiza. Usiudhi mtu, usimuumize mtu, na juu yake wafaa watu na uwasaidie watu. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kwamba usikosee mtu. Hutaki kumsaidia mtu, basi usimkosee. Lakini kuna watu kumsaidia hawakusaidii na kukusumbua wakusumbua, hao ndo watu waovu zaidi. Lakini kuna yule ambaye hakusaidii wala hakudhuru, huu ni afadhali kuliko yule ambaye yakusaidii, yule ambaye hakusaidii na juu yake afanya nini? Yakuudhi. Kwa hivyo badhlun nada, kufaa watu na kuwasaidia watu kwa njia yote ambayo Allah amekusaidia, aliyokuwezesha. Jambo la tatu, As-sabru ala al-adha, kuna baadhi ya mambo lazima uwe nayo katika kudili na viumbe, lazima ustahimilie maudhi yao. Kuna ulazima wa kustahimilia maudhi ya watu. Tawapa mfano. Mwenyezi Mungu mathalan amekupa mtihani, mzazi wako amekukosea, na mzazi aweza kumkosea mwanawe, sio mwanadamu, sio? Ikiwa mzazi wako amekukosea, labda akampendelea ndugu yako zaidi, makosa ama si makosa? Na usawa ni kufanya usawa baina ya watoto, sio? Bila kupendelea. Lakini mzazi tayari ashafanya makosa. Sasa wewe utafanyaje? Utampiga mzazi? Utalipiza kisasi? Ni maudhi ya kupendelewa ndugu yako, na wewe usiwe ni mwenye kupewa haki sawa. Kwa hivyo utafanyaje? Utastahimilia. As-sabr, lazima uwe na subra. Kuna baadhi ya watu huwezi kulipiza kisasi. Kuna baadhi ya watu huwezi kulipiza kisasi. Anayekupiga huwezi kumpiga. Kuna baadhi ya watu huwezi kulipiza kisasi. Katika mfano ambayo ya watu huwezi kulipiza kisasi, mzazi wako akikukosea huwezi kulipiza kisasi. Saa zingine ni mtu mkubwa nyumbani, ima ni ami yako ama ni familia yako ama ni shangazi yako, kwa sababu ni khale au kwa sababu ni ammi, huwezi kulipiza kisasi. Utastahimilia kwa sababu ni mtu mzima, na pia kwa sababu ni walid, kwa sababu ni familia. Na mtu akiwa ni mtu mzima ama ni familia, si kila mmoja akikutukana na wewe utafanya nini? Utamtukana. Leo shangazi yako au ammi yako ankutukana, na wewe pia utamtukana? Utastahimilia. Na hii ni katika kuishi na watu vizuri, as-sabru ala al-adha, utastahimilia maudhi ya watu. Leo akija babu yako nyumbani au hababa akamwambia kalbu wewe, mbwa, amekukosea hajakosea, amefanya madhambi, amekuita jina isiyokuwa sawa, na wewe utamwambia nini? Akikuita kalb, na wewe utamwambia nini? Naam, utamwambia paka. Naam, hababa akikuita kalb, hayawan, utasemaje? Utamuita khinzir. Astaghfirullah, maadha Allah, maadha Allah, maadha Allah. Hatuwezi kuita wazee wetu hivyo. Kwa hivyo amekuita kalbu wewe, hayawani, na wewe utafanyaje? Utanyamaza. Amekukosea sio? Lakini utakuwa na subra, kwa sababu katika maisha yako jua ya kwamba si kila mmoja utamjibu na si kila mmoja utalipiza kisasi. Kuna baadhi ya mambo wewe ni kunyamaza, utakuwa ni mwenye kusema asbir. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, ikiwa umefunga, fa in sabahu ahadukum au shatamahu falyaqul inni saim, inni saim. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, ikiwa umefunga akaja mtu akakutukana vibaya akakukosea, Ar-Rasul asema mwambie nini? Inni saim, mimi nafunga, sitaki kuharibu somo yangu, inni saim, sitaki kuharibu ibada yangu. Na amekutukana, amekuanzia, amekukosea, hujamkosea yeye, yeye ndo alianza. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atupa mwongozo asema, don't engage, usiwe ni mwenye kulipa kwa ubaya, bali wewe mwambie mimi nafunga, sitaki shari, sitaki kuharibu ibada yangu, wewe nenda zako. Kwa hivyo katika kuishi na watu kuna baadhi ya vitendo au baadhi ya hali wewe utastahimilia maudhi yao. As-sabru ala al-adha. Ngapi nimewapatia muamala na watu? Tatu. Kafu al-adha, usiudhi mtu. Wa badhlu nada, uwafae watu. Na ya tatu as-sabru ala al-adha, na uwe na subra katika maudhia. Ya mwisho namna kutaamaliana na watu au viumbe ni talaqatul wajh wa bashashatul wajh. Ukimwona ndugu yako wampokea kwa uso wa furaha, kwa smile. Ukimwona ndugu yako, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbona na smile na nyinyi hamsmile wana? Eh? Mbona naona uso nyingine abusan qamtarira? Astaghfirullah, astaghfirullah. Kwa hivyo katika Katika kuishi na watu vizuri ni kuwa na bashasha katika uso wako. Leo akija mgeni nyumbani kwako au nyumbani kwenu, wampokea kwa uso wa furaha, kwa sababu hata umpikie mgeni chakula gani na ufukize udi aina gani ukampikia, kama hutampokea kwa uso nzuri na furaha, ukamwonyesha kwamba ninafurahia ujio wako, marhaba, karibu, ahlan wa sahlan, karibu. Kwa sababu kuna watu kabla hawajakufungulia milango ya nyumba wamekufungulia roho zao. Na utajuaje mtu ankufungulia roho yake? Ankupokea vizuri kupitia uso wake, kupitia uso wake. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam atufundisha tuishi na watu vizuri, na katika kuishi watu vizuri tuwafae watu kwa kuwapatia mtu sadaka. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema miongoni mwa sadaka si lazima utoe pesa. Qala sallallahu alaihi wasallam, tabassumu fi wajhi akhika sadaqa, kule kuwa na furaha na tabasamu kwa uso wa ndugu yako ni pia sadaqa. Sasa hapa nauliza swali, kuna baadhi ya watu wana uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu, lakini hawajui kuishi na watu, wanawaudhi watu. Sasa huyu hali yake itakuwa vipi? Yaswali, yafunga, lakini yaudhi watu. Kulikuwa na mwanamke mfano huu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni mtu wa ibada, alikuwa akiswali usiku sana na alikuwa akifunga mchana, lakini alikuwa na shida moja, alikuwa akiwaudhi majirani, alikuwa akiwaudhi majirani. Hasa masahaba wakakuwa confused, she's good on this side and she's bad on this side, so what will happen? Hali yake itakuwa vipi? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa, ya Rasulullah, kanat tasumu al-layl wa taqumu an-nahar, huyu mwanamke alikuwa akiswali usiku mzima, watasumu an-nahar, na alikuwa akifunga mchana mzima, walakin tuudhi jaraha, lakini alikuwa akiudhi majirani yake. So we are confused. Vipi huyu mwanamke aliyekufa, huyu mwanamke ambaye usiku hakosekani swala za usiku, qiyamul layl, na mchana alikuwa akifunga, na hizi ni amali Mwenyezi Mungu yapenda ama hapendi? Yapenda. Mtu acha kula kwa ajili ya Allah afunga mchana, mtu acha usingizi kwa ajili ya Allah aswali usiku. Lakini haya Mwenyezi Mungu hakuangalia maadamu alikosea watu. Walakin tuudhi jaraha, yaudhi majirani zake. Hasa masahaba wakaulizwa vipi hali yake huyu? Rasul akaulizwa na masahaba vipi hali yake? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema hiya finnar, hiya finnar, ameingizwa ndani ya moto wa Jahannam. Sasa mmeona ya kwamba lazima mtu aboreshe uhusiano wake na nani? Na Mwenyezi Mungu, najua pia kuishi na watu. So the third type of relationship is one between you and yourself. Uhusiano aina tatu iliko baina wewe na nafsi yako. Uhusiano gani? Baina wewe na nafsi yako. Kuna watu masha Allah wajua kuishi na watu. Kuna watu masha Allah wajua kuchunga ibada na haki ya Mwenyezi Mungu, lakini wana shida, hawajui kujiangalia wao. They don't know how to take care of themselves. Uhusiano uliko baina yeye na Mwenyezi Mungu, Allah yupenda unapojijenga na kujiangalia. Kivipi? Si maneno yangu yote, na yote niliyosema ima niwapatie ushahidi katika Qur'ani au maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kitu nimewapatia kutoka mfuko wangu, yote nimewapatia dalili. Na hii kwamba Mwenyezi Mungu apenda mu'min anayejiangalia, basi ujue ya kwamba kuna dalili. Kwa hivyo lazima uangalie uhusiano wako na nafsi yako na ujijenge. Kivipi? Sikizeni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, almu'minu alqawi, almu'minu alqawi. Mwajua hadithi hiyo sio? Naomba tuseme pamoja, almu'minu alqawi khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'min adh-dha'if. Mu'min aliyekuwa na nguvu, aliyekuwa na nguvu katika imani yake, aliyekuwa na nguvu katika mwili wake, aliyekuwa na nguvu katika elimu yake, aliyekuwa na nguvu katika afya yake, aliyekuwa na nguvu katika mali yake, aliyekuwa nguvu na nguvu katika influence yake, huyu yuapendwa na Allah zaidi kuliko mu'min ambaye ni dhaifu katika imani yake, dhaifu katika nguvu zake, dhaifu katika elimu yake, dhaifu katika mali yake, dhaifu katika kila kitu chake. Mbele ya Allah tuna huyu mu'min na tuna huyu mu'min.
Lakini huyu yuwapendwa na Allah zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ana nguvu katika imani yake, ana nguvu katika mwili wake, ana nguvu katika elimu yake, ana nguvu katika mali yake, ana nguvu katika kila kitu chake. Sasa huyu na huyu wanapoletwa mbele ya Allah, Allah yumpenda huyu ambaye alikuwa na nguvu zaidi, kwa sababu huyu alikuwa na nguvu zaidi ataweza kunufaisha watu zaidi kuliko huyu ambaye alikuwa na udhaifu. Sijui kama tuelewana. Sasa lazima uboreshe uhusiano wako na nafsi yako, lazima uboreshe elimu yako, lazima mwanzo kabisa, lazima uboreshe imani yako, lazima uboreshe elimu yako, lazima uboreshe afya yako, lazima uangalie nguvu zako, lazima uangalie uboreshe katika mali yako. Hii yote ni katika kujijenga katika kila hali. Nafikiri tumefahamiana. Kwa hivyo hizi ndio uhusiano tatu iliyoko baina wewe ambayo atakana uboreshe uhusiano ulioko baina wewe na Mola wako, baina wewe na Allah, baina wewe na your creator, between you and your creator, bainaka wa baina al-Khaliq. Aina ya pili, uhusiano ulioko baina wewe na makhluq, between you and the creation, baina wewe na viumbe. Na aina ya tatu ya uhusiano lazima uboreshe baina wewe na nafsi yako. Na yote lazima ufanye bidii, huku wajenga, huku wajenga na huku wajenga. Huku wajenga uhusiano wako na Allah na waboresha, huku wajenga uhusiano wako na viumbe waboresha, huku wajenga wajijenga wewe mwenyewe, wajijenga katika ilmu yako, katika imani yako, katika mali yako, katika afya yako, katika nguvu zako. Na yote lazima ujenge na uboreshe kwa pamoja. Usishike moja ukaacha nyingine, usishike kujijenga mwenyewe ukasahau kujenga uhusiano wako na Allah. Lazima tuchukue yote kwa pamoja, kama nilivyotajia mwelekeo tuliopewa na Mwenyezi Mungu, udkhulu fi silmi kafa. Na hapo nitakuwa nimekomea na nimefika mwisho wa darsa. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ningependa kubakia na kuswalisha na kuswali na nyinyi mpaka salati al-isha, lakini na dharura nimekuja kwa ajili ya nikah ya mmoja katika mtoto wa ndugu yangu, na kwa bahati mbaya mimi ndo nafungisha, kwa hivyo siwezi kubakia, lazima niende nikahudhurie nikah. Naomba munipe ruhusa inshallah. Wengine hawajanipa, naomba ruhusa jamani. Wajua tumefundishwa kuingia khiari yako kutoka khiari ya mwingine. Naomba munipe ruhusa inshallah. Na inshallah semeni amin. Naomba dua moja special, semeni amin. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotukusanya hapa katika msikiti wa Mandhry, tukusanyike pamoja peponi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran Sheikh, pole nimechukua muda.
Mzuri.
Sheikh Jamaluddin ni mzungumzaji mzuri, daia ambaye ana athiri katika jamii yetu hasa.
Astaghfirullah. Kasarta dhahri Sheikh, samahaka Allah. Astaghfirullah.
Kulikuwa na kitu nakisubiri sana mwisho, kwa sababu nimekuwa nikimfuatilizia sana katika akizungumza katika Horizon TV ama katika sehemu nyingi anazopenda kualiko. Mwisho huwa anapenda sana kuwata wasia. Mwisho hupenda sana kuwata wasia. Hata hapa katika klasi zetu za motivation tulipokuwa katika anniversary kule alipokuja yeye, mwisho alituata na nini? Na wasia. Lakini alikuwa nasubiri ule wasia mwisho, lakini naona inshallah mara nyingine akija tutakuomba Sheikh, ukiondoka utuatie na wasia inshallah.
Ndio pamoja.
Bismillah.
Wasia wangu ni wasia aliyotupa Mwenyezi Mungu katika kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu dkhulu fi silmi kafa. Na tusiwe vile Allah alivyowakemea watu wa vitabu Mayahudi na Manasara alipoambia afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd. Naomba Uislamu huu tuichukue Uislamu wote kwa ukamilifu. Naomba tuichukue Uislamu kwa ukamilifu. Wallahi tutafanikiwa duniani na tutafanikiwa akhera. Tusichukue kile kinachokuwa rahisi tufanye, kile ambacho siwezi waacha, la. Kile unachoweza fanye, kile ambacho una taabu nayo Wafanya jihadu nafs, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Kuna mmoja mzuri aweza kumfanyia wema mzazi wake, lakini kusimamisha swala yamsumbua. Haimaanishi ushikamane na mlango wa wazazi usahau swala. Kuna mwingine aweza kusimamisha swala lakini hajui kukaa vizuri na wazee wake. Sasa huku kile ambacho Allah amekufanyia wepesi shikamana nao, na kile ambacho ni jihad, yahitaji jihad, ng'ang'ana mpaka mwisho, Allah atakufungulia mlango huo wa khair. Na naomba Allah tuwafikie inshallah. Basi nafikiri umeridhia.
Ahsantallah, jazakallah khair. Shukran sana kwa wasia wa aya ambao iko katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, udkhulu fi silmi kafa. Kabla ya kumruhusu kama kamati andalizi ya hii klasi ya Mandhry Motivation na uongozi wa chini ya Babu Ali, tuna zawadi ndogo tumeikusudia kutoka kama komiti ya Mandhry Motivational Class kumkabidhi daia wetu siku hii ya leo Sheikh Imam wa Jamia Mosque Nairobi, Sheikh Jamaluddin. Lakini kabla hatujamkabidhi zawadi, ningeomba kwamba katika upande wa ratibu wetu Sheikh Salim Al-Maawi uje uwakilishe upande huo kumkabidhi. Pia katika upande wa maratibu tumempendekeza Sheikh Sharuti, pia uko karibu hapa, uje hapa. Sheikh Salim uje hapa karibu. Pia tuko na Sheikh Mahmud, mkurugenzi wa Al-Hajara TV. Tungeomba vile umekuja hapa usonge mbele ili uje tushirikiane kumkabidhi Sheikh Jamaluddin zawadi. Pia ningeomba Coach Omi aweko karibu na chairman wetu Babu Ali. Sasa mwashtuka watu wote hao, hiyo zawadi labda ni trailer nzima hiyo. Innal hadiya, asema inna asemaje kauli ya Hudhud wakati wa Nabii Allah Suleiman, innal hadiyata ala qadri muhudiha. Zawadi ni chochote kile ambacho kwamba utakachopewa, lakini inazingatiwa na ni nani anayepeana zile zawadi. Zawadi hizi zimetoka kwa kamati mzima ya Mandhry Motivational Class. Tuomba inshallah muisonge karibu. Takbir. Takbir. Chairman wetu Babu Ali uweze kukundua kwanza kashda hii, tumtuze Sheikh wetu Sheikh Jamaluddin. Sheikh Jamaluddin, tuomba usonge mbele, utoke hapa mbele kwa furaha nyingi sana, ukisimama hapa katikati kwanza. Sheikh Mahmud songa hapa, Sheikh Omar, Coach Omi, tuweze kumkabidhi zawadi akiveshwa kishali hiko ambao ni sunna ya Mtume. Mtume aliwahi kuwatuza masahaba zake vishali. Takbir, takbir! Bado hatujamaliza. Kuna zawadi ya pili ambao tunaona umevaa vazi la ki Saudi Arabia, lakini sisi hapa tumekukaribisha na Omani. Hapa sisi ni Waomani sisi, sio? Kwa hivyo ukivaa Kisaudi beba na athari ya Kiomani. Takbir, takbir! Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Takbir. Sasa mimi ninachokihofia kule anapoenda kuozesha, akiingia namna hii sija akaonekana bwana harusi yeye. Takbir, Allah, takbir, Allahu akbar, mashaallah. Naomba Babu Ali aweze kumwaga rasmi Sheikh wetu Sheikh Jamaluddin inshallah.
Jazakallah khair, jazakallah khair Sheikh Jamal, kuitikia mwito wetu, alhamdulillah, kuacha shughuli zako na ukawa na sisi hapa leo, umetukumbusha mahali tulipoanzia insha Allah. Jazakallah khair, Mungu akujaze khair insha Allah.
Ameona different leo alipoanza.
Mashaallah, mashaallah, ameona tofauti leo.
Shukran bwana, shukran.
Jazakallah khair inshallah.
Shukran. Allah khair.
Hii leo utangia kama bwana harusi na wewe huko.
Inshallah. Sheikh ataletea tabu.
Bismillah.
Jazakumullahu khairan. Na inshallah tunakutana wapi sisi? Janna, mmesahau?
جنة فردوس، جنة فردوس الأعلى إن شاء الله.
Tunakutana wapi inshallah? Chini ya bendera ya nani?
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa akhiru da'wana
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakallah.
Asante Suleiman, jazakallah khair.
Dua zenu inshallah. Sheikh, hii hata na acha ni.
Sasa hii uwe nayo.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.